Karibu mtazamaji katika makala hii maalum ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Leo tukiwa tunashirikiana na washirika wetu KTN News nchini Kenya. Katika makala hii maalumu tukikushirikisha wewe mtazamaji kuungana nasi katika mjadala wenye lengo la kutuwezesha kufahamu zaidi kuhusu ugonjwa wa COVID-19 uliokumba dunia. Mimi ni Mary Mgawe nikiwa na mtangazaji mwenzangu Zubeida Koome kutoka KTN News nchini Kenya, ambaye yuko tayari kabisa akiwa na Dr. Mercy kujibu maswali ya wasikilizaji wetu kwa kina. Naam, basi mtazamaji, ama kwa hakika imetimia miezi 4 tangu mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 alipogundulika katika mji wa Wuhan, China na kuripotiwa na shirika la afya la WHO. Tangia wakati huo, kile kilichoanza kama ugonjwa wa mji mmoja tu umelipuka na kuwa janga dunia nzima. Unaweza kusema hakuna mtu duniani ambaye hajaguswa na janga hili kwa namna moja ama nyingine. Mamilioni ya watu wameambukizwa, wengine wameathiriwa kwa namna moja ama nyingine. Zaidi ya watu 200,000 wamekufa. Mabilioni ya watu wamelazimika kubadili mtindo wao wa maisha. Tumefikaje hapa? Abdushakur Aboud ametuandalia ripoti hii kutuarifu kwa kina.
Hapo Disemba 31, ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona uliripotiwa kwa mara ya kwanza katika mji wa Wuhan, jimbo la Hubei nchini China, baada ya karibu watu 60 kupimwa na matatizo ya kupumua. Maafisa wa mji walisema virusi vilianza katika soko la kuuza wanyama hai na samaki mjini humo. Na ni hadi hapo Januari 4, 2020 ndipo shirika la afya duniani WHO liliporipoti kwa mara ya kwanza kuanza kwa mlipuko huo. Ujumbe wa maafisa waandamizi wa WHO ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus ulitembelea Beijing kupata habari za kina baada ya tume ya wataalamu wa shirika hilo kutembelea Wuhan ili kupata habari za kitaalamu na jinsi China inakabiliana na ugonjwa huo. Ni Januari 9 ndipo maafisa wa China wakapatia virusi hivyo jina la nCoV na baadaye kupewa jina la SARS-CoV-2 kwa vile virusi hivyo vinafanana na vile vilivyosababisha ugonjwa wa SARS mwaka 2002 huko huko China.
The last three COVID-19 patients in the ICU at Wuhan Pulmonary Hospital have all tested negative for the virus following clinical Medics transferring them to disinfected transitional.
Karibu na mwisho wa mwezi Januari, ugonjwa ukawa umeshavuka mipaka ya China na kusambaa hadi Thailand, Japan na Korea Kusini. Januari 23, serikali ya China ikachukua hatua ya kwanza kufunga kabisa mji wa Wuhan na siku chache baadaye jimbo la Hubei. Na mtu wa kwanza kuambukizwa hapa Marekani iliripotiwa wakati huo huo katika jimbo la Washington, lakini ni mtu ambaye hakusafiri kokote kuelekea China. Hata hivyo, wiki hiyo hiyo mtu wa kwanza kuambukizwa Ulaya ilikuwa nchini Ufaransa. Kufikia tarehe 30 Januari, WHO ikatangaza dharura ya afya ya umma kimataifa kutokana na virusi hivi vipya na kuanza kutoa ripoti ya hali ya mambo ambapo kulikuwepo na watu 7,818 walioambukizwa na ugonjwa ukiwa umesambaa katika mataifa 18. Februari 11, WHO ikaupa ugonjwa huo jina la COVID-19 na tangu wakati huo ugonjwa ukaenea katika nchi mbalimbali za dunia. Italia ikiwa nchi yenye wagonjwa wengi zaidi kuliko China wakati huo, na mgonjwa wa kwanza katika nchi ya Afrika alipatikana nchini Misri. Machi 11, WHO ikatangaza COVID kuwa janga la dunia na kuzitaka nchi zote kuchukua hatua za kupunguza kuenea kwa virusi hivyo, ingawa imeonya kwamba itachukua muda kwa ugonjwa huo kutoweka.
Naam, kama tulivyosema hapo awali, ili kufahamu zaidi COVID-19 tumekusanya jopo la wataalamu kutoka Afrika na hapa Marekani ambapo watajibu maswali yetu na yako wewe mtazamaji katika mjadala huu. Basi wataalamu waliojiunga nasi ni kutoka Maryland, Liberatus Mwang'ombe, mtaalamu wa masuala ya upumuaji katika hospitali ya John Hopkins hapa Maryland. Na kutoka Connecticut hapa Marekani tuko na Dr. Francis Frank Minja, mkurugenzi wa Neuroradiology MRI na profesa msaidizi katika idara ya radiolojia kwenye kitengo cha utabibu chuo kikuu cha Yale. Vilevile kutoka New York hapa Marekani, Dr. Modi Kiluvya, daktari wa magonjwa ya akili katika kituo cha Rikers Island Correction na mkufunzi msaidizi kwenye kituo cha Interfaith Medical Center New York. Huko Nairobi, Kenya, kwa washirika wetu katika studio zetu, studio za KTN, tunaye Dr. Mercy Korir, Yeye ni daktari na mwandishi wa habari za tiba wa KTN News mwenye uzoefu mkubwa sana katika kuripoti masuala ya afya. Karibuni sana nyote, tuende pamoja katika mjadala huu. Naam, katika makala haya basi tunaangalia kiini cha kirusi cha korona, hatua za kujikinga, nini cha kufanya unapoambukizwa kirusi hicho, maelezo yanayotatiza kuhusiana na ugonjwa huo, na mwisho tunaangalia uwezekano wa kupatikana chanjo ya COVID-19. Kutufungulia uwanja wa maswali leo ni Betty Mushi, mkazi wa Arusha, Tanzania. Hebu tusikilize swali lake.
Kwa jina naitwa Betty Mushi, ni mkazi wa Arusha. Swali langu ni kuhusu korona. Tumekuwa tukijiuliza maswali mengi sana kuhusu korona. Sasa mara tunasikia kwamba imetoka kwa wanyama, mara kwa binadamu, mara imetengenezwa maabara. Tunakuwa na maswali mengi. Sasa sisi tunaomba kujua chanzo hasa ni nini.
Swali hili la Betty ninalileta kwako, ni swali zuri sana. Asante sana Betty Mushi kutoka Arusha, Tanzania. Dr. Frank Minja, unaweza kutujibia swali la Betty?
Asante sana Betty Mushi kwa hilo swali. Kwa kweli huyu kirusi cha corona kimetoka wapi bado ni swala la utata sana. Wengi wanadhania kwamba hao virusi wanapatikana kwenye popo na kwa namna moja ama nyingine wameweza kuruka kutoka kwenye popo wakaingia kwenye wanadamu. Hatujui wamerukaje rukaje, bado kuna fununu kwa jinsi gani imefanikiwa hivyo, lakini cha msingi ni kujua kwamba hicho kirusi kimeshavuka kutoka kwa wanyama na kimeingia kwa wanadamu na kinashambulia wanadamu kwa kasi sana. Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba kuna utata, hatujui hichi kirusi kimetokea wapi, bado hakuna utata kwamba hichi kirusi kinasambaa kwa kasi na kinaathiri binadamu wowote. Hata sisi wa Afrika tunaathirika sana na huu ugonjwa wa COVID-19. Asante.
Shukran kwa maelezo hayo Dokta. Tuendelee na kutoka Dar es Salaam, Tanzania, tuko na mwalimu Fortunatus Kiobia. Anauliza swali, hebu tutazame naye anasema nini.
Tunaambiwa kwamba kuna taarifa mbalimbali. Kuna wengine wanasema kwamba huyu virus anapokuwa kwenye hewa ana uwezo wa kukaa pale kwa muda wa masaa 5, masaa 6, wengine mpaka masaa 8. Je, exact viability yake huyu virus akiwa nje ya mwili wa host ni muda gani? Nashukuru sana.
Liberatus Mwang'ombe, mtaalamu wa masuala ya kupumua, nadhani umelisikia swali hilo. Haya, kazi kwako, tusaidie kutujibia.
Ni swali zuri Mary. Kwa kifupi, huu ugonjwa ni mpya, coronavirus, novel coronavirus, ikimaanisha kwamba ni ugonjwa mpya na tafiti nyingi bado zinaendelea kufanywa kutambua mambo mengi. Sasa inavyosemekana, mtu akipiga chafya, akikohoa, au vijidudu wanaruka katika namna kwenye vimaji vimaji. Sasa wanakaa muda gani kwenye hewa, kwa kweli haifahamiki, ila kuna tafiti tu zinaonyesha kwamba wanaweza kukaa kwenye mbao, kwenye vitu vya chuma kwa masaa 3, 4, wengine wanasema mpaka masaa 24. Kwa hiyo hakuna tafiti ambayo imeonyesha kwa uhakika ni muda gani huu ugonjwa unakaa kwenye hewa, ila ni muhimu sana kujikinga, kuvaa barakoa, na endapo mtu anapiga chafya, kama anakuwa na barakoa azuie kwa ajili ya kuwakinga watu wengine.
Sawa kabisa. Basi naona mwenzangu Zubeda yuko tayari kabisa na Dr. Messi. Zubeda, kwako.
Naam, shukran sana Mary Mgawe. Karibu sana mtazamaji ukiwa hapa Nairobi na bara zima la Afrika. Kuna uwezekano wa bara la Afrika kwa chimbuko la mlipuko wa magonjwa ambayo aidha yanaathiri maeneo fulani, bara zima au hata ulimwengu mzima. Wa hivi karibuni ukiwa mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola ambao bado haujaweza kuthibitiwa katika mataifa kadhaa, mfano Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mwaka 2014 ugonjwa huu uliathiri mataifa ya magharibi mwa Afrika na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 10,000 pamoja na kuathiri sekta ya afya. Hali hii imechangiwa pakubwa na mitindo ya maisha na tamaduni, mfano watu kula wanyamapori, kuishi kwenye mapango au hata kutangamana na wanyamapori, hasa popo au kima. Kutangamana na wanyamapori ndio kumedhaniwa kuchangia mlipuko wa virusi vya korona ulimwenguni. Je, tunaweza kutabiri magonjwa haya, kujitayarisha ipasavyo na hata kuweza kuyathibiti?
Studioni niko naye Daktari Mercy Korir ambaye ni mwanahabari na pia ni daktari hapa nchini Kenya, aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu yale yanayodhaniwa kuchangia pakubwa ugonjwa huu na jinsi watu wanavyoweza kujikinga. Lakini kwanza kabisa tupate swali la Paul Moshire akiwa Nairobi akiuliza swali kuhusu kinga ya virusi vya korona.
Jina langu ni Paul Mushire kutoka Nairobi, Kenya. Lile swali niko nalo ni kuhusiana na wale watu ambao wanasemekana wako na virusi vya korona lakini hawaonyeshi dalili yoyote. Je, ni vipi ambavyo inakuwa ya kwamba hawa watu, ningetaka madaktari watuelezee ni kwa nini hawa watu hawaonyeshi dalili zozote, na vile vile wanaweza saidiwa aje ili wajue ya kwamba wako na ugonjwa wenyewe ama wako na virusi vyenyewe, ili wasije wakawa wanaendelea kuambukiza wengine, kwa sababu wanaweza kuwa watu wazuri, wananchi wazuri, wenye roho nzuri na wangetaka kuambukiza.
Na swali hili nalielekeza kwa Daktari Mercy Korir aweze kutujibia. Je, swali hilo ambalo limeulizwa na Mushire ni swala ambalo linajadiliwa sasa hivi. Ni vipi mtu anaweza kuwa mgonjwa na asionyeshe dalili?
Kulingana na takwimu ambazo tumeziona duniani na pia Afrika na tukiangalia hapa nchini Kenya ni kwamba asilimia kubwa ya watu kama asilimia 80 hivi labda hawatakuwa na dalili zozote ama watakuwa na dalili ambazo kwa kimombo tunaita mild symptoms, yani dalili zile ni sio kali sana kuonesha kuwa labda wamelemewa na ugonjwa wa korona. Na kwa hiyo asilimia nyingine ya watu asilimia 20 ni asilimia 5 tu ambao watakuwa na ugonjwa ambao umewalemea, ule ambao tunaita critical or severe illness ambayo wanahitaji critical care ama kuhitaji matibabu zaidi ili kuweza kuwasaidia. So kulingana na hizi takwimu tunaona kuwa watu wengi sio kwamba watapata makali ya ugonjwa wa korona. Na dalili ambazo tumezijua ama ambazo watu wameelezwa kwa kuwa ni za korona ni kupata ongezeko la joto mwilini, yani fever, kukohoa, dry cough, kohozi ambalo tu limekauka, na wale ambao wamepata ugonjwa wanasema ni kama wanasikia ni kama kohozi hili linatoka ndani ya mapafu. Alafu dalili ile nyingine ya tatu ni kushindwa na kupumua. Na wakati mtu anapata kushindwa na kupumua inamaanisha kuwa huu ugonjwa sasa umekuwa ni mkali. So tunapata kwamba kwa sababu watu wengi hawatapata dalili ama watapata dalili ambazo sio kali sana, jinsi ya kuweza kuwatambua ni kufanya kipimo cha kuangalia kama wana virusi hivi vya korona.
Na daktari, kabla sijauliza swali lingine kuhusu kinga, inakuwaje kwamba kuna watu ambao wanapata dalili ambazo zina makali makubwa kuliko wengine? Ni kwamba kuna vyakula ambavyo wanafanya au kuna vile ambavyo mwili wao uko ambavyo ule wa mwingine hauko, ama ni inakuwaje kuna wale ambao wanapata makali kuliko wengine?
Tutaangalia tena pia Zubeida, takwimu ambazo tumeweza kuona duniani kuwa wale ambao wamepata makali ya ugonjwa wa korona ni wale watu ambao ni wazee, watu ambao wana miaka 60 kwenda juu, watu ambao wana magonjwa mengine kama kisukari, ugonjwa wa blood pressure, high blood pressure, ama watu ambao wana magonjwa mengine ambayo yamewaathiri kifuani. Wale ambao pia wanavuta sigara pia wameweza kuathiriwa sana, ama mtu yote ambaye anatumia madawa ambayo yameweza kupunguza tuitaje kwa Kiswahili immunity ya mwili wao, kama labda mtu alipata kidney transplant kwa mfano. Sasa kuna madawa ambayo anatumia ili asiweze kupata ili mwili wake usikatae ule figo ambao amepatiwa. So kuna watu fulani ambao wanaitwa high risk groups ambao wanaweza kupata makali haya magonjwa. Wale wengine utakuta ni watu ambao ni vijana barobaro, watu ambao wana afya njema, watu ambao wamezingatia afya kwa njia moja au nyingine, ndio sababu ndio hao wanaweza kupata dalili ambayo sio makali ukilinganisha na wale watu ambao wako katika hicho kitengo ambayo nimeita high risk groups.
Naam, unapotaja kikundi cha watu ambao wako kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hivi, kuna wengi waliodhania kwamba watu walio na ngozi nyeusi, yani wa Afrika, hawana uwezekano wa kupata virusi hivi, au wengine walikuwa wanasema kwamba watoto pia hawana ile hatari ya kuambukizwa virusi hivi. Je, unayoyasema ni ishara tosha kwamba mtu yeyote anaweza kuambukizwa virusi hivi, ima awe ni yule ambaye ana umri mkubwa au la?
Tumeweza kuona pia kuwa Ugonjwa wa korona hauzingatii rangi ya ngozi ya mtu, uwe ni Mwafrika, uwe ni mzungu, uwe ni Mwarabu, kila mtu anaweza kupata ugonjwa wa korona.
Jina langu ni Laban Kwea, nakaa hapa Nairobi, Kenya, na swali yangu ni kwa madaktari wa Kenya na dunia mzima ya kwamba naona mask zinazunguka hapa town huko na huko. Nataka kujua ni gani mzuri ya ile inafanya huwezi pata hii ugonjwa, kwa sababu kila mtu anauza na anauza 50 bob, 20 bob. Sasa huwezi jua ni gani mzuri. Yeah, so tunataka tujue tu ni gani mzuri, ndio tukienda kununua tujue tunanunua kitu genuine.
Naam, kuna wale wanauza barakoa shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20. Je, bei ya barakoa inaamua endapo barakoa hiyo ni nzuri au la, inaweza kukinga au la, au ni vipi mtu anaweza kujua barakoa ambayo inaweza kumkinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona?
Wacha nichukue mfano wa barakoa ama barakoa ambazo serikali ya Kenya imeambia wananchi wa Kenya waweze kutumia. Na serikali ya Kenya ilipatia watu option ya kutumia barakoa ama face mask ya kutumia nguo kawaida. Na watu waliambiwa kuwa nguo hii iwe na layers 3, na nguo sana sana inafaa kuwa na nguo wa cotton ili na ikuwe ni barakoa ambayo inatoshea mdomoni, ifunike mapua na pia ifunike mdomoni vizuri. Na kwa vile nimeona nikitembea katika streets za Nairobi ni kuwa barakoa hizi ni afadhali, ni bei nafuu, na pili, mtu akimaliza siku na barakoa hii akifika nyumbani anafaa kuosha na maji moto na sabuni na kuianika nje ambapo itapata hewa safi. Na mtu akishanunua barakoa hii, iwe ilikuwa ni shilingi 5 ama shilingi 20, anaweza kuitumia kwa muda na anaweza nunua barakoa 2 3 ndio aweze kuwa akibadilisha. Barakoa ambazo tumeziona ambazo zinaitwa surgical masks ama zile za N95, serikali ya Kenya imeweza kuambia wananchi wake kuwa barakoa hizi ziwachwe ili watu ambao wako hospitalini, watu ambao wanashughulikiwa, watu ambao wamepatikana kuwa na virusi vya korona waweze kuvitumia, kwa sababu hao ndio wako mahali ambapo tunaita high risk, wanaweza kupata virusi vya korona kwa urahisi. So serikali ya Kenya na serikali zingine duniani zimeweza kuambia watu kuwa kama wewe ni mwananchi wa kawaida, tafuta barakoa ya nguo ya kawaida, hiyo iko tu sawa, kwa sababu barakoa inafaa kuzuia wewe mwenyewe kutopitisha chembe chembe hizi droplets kutoka kwako kwenda kwa mwenzako. So ukiwa na barakoa yoyote, bora tu imekufunika mapua na mdomo vizuri, hautaweza kupitisha hizi chembe chembe.
Kwa sababu hizo za kitambaa au zinazotumia vitambaa vya aina mbalimbali, unaweza kuitunza vipi ili usije ukajiambukiza virusi wakati ambapo wewe mwenyewe hauna, labda umetumia hiyo barakoa ukarudi nyumbani, kesho unaitumia, utaitunza vipi ili kuzuia wewe kujiambukiza au kuwaambukiza wenzako? Kwa kuiosha pia unastahili kuiosha vipi ili kujikinga na kuwakinga wenzako dhidi ya maambukizi haya?
Barakoa yoyote kwanza, iwe ni ya kitambaa ama iwe ni ya surgical mask ama N95, kabla mtu yoyote kutumia barakoa anafaa kuwa ameosha mikono, na tunajua kuwa unafaa kuosha mkono na maji na sabuni kwa muda wa sekunde 20 na ili kuweza kuosha mikono vizuri kabisa, uoshe vidole vya gumba na uweze kuosha pia mkono yote mpaka kwa wrist.
Pili, uchukue barakoa yako na uiweke usoni. Na mtu hafai kuwa anatoa barakoa. Ukiweza kutembea katika mitaa mbalimbali, utakuta kuwa watu wanaweka barakoa katika kifua, wengine wanaweka katika chini ya mdomo, wengine labda wameweka utosini. Haifai, kwa sababu ukifanya hivyo inamaanisha unaweza kama barakoa ilikuwa imepata chembechembe zozote ambazo zina virusi hivi, unaweza kwa urahisi kuyachukua ili inaweza kuingia katika macho, pua ama mdomo. So unaweza kujiambukiza virusi hivi.
Tuvuke upande wa pili tusikie kutoka kule Marekani wataalamu wengine ambao wako studioni wana yepi ya kusema kuhusu jinsi ya kujikinga au kukinga wenzako dhidi ya kuenea kwa virusi vya korona ambavyo vinaonekana kuenea kwa kasi sana. Nirudi sasa Washington DC kwa Mary Mgawe aweze kupokea maoni zaidi kutoka kwa wataalamu walionao studioni. Kwako Mary.
Shukran sana Zubeda na Dr. Mercy hapo Nairobi katika studio hizo za KTN. Basi swali lingine hivi sasa kutoka kwa msikilizaji wetu mwingine Francis Mtalaki akiwa Mombasa huko Kenya. Mtalaki.
Yangu mimi naitwa Francis Mtalaki, lakini katika hizo siku zote ambazo tumekuwa tukishughulika na mambo ya corona mwezi na zaidi, tumevaa maski sasa. Nauliza, kwa research labda inaweza kupunguza maambukizi kwa asilimia ngapi? Na utafiti huu labda umefanya wapi na nani? Nakubali kwamba inapunguza maambukizi, lakini kuna mwingine anasema kama nimefunika mdomo na pua ama nina matatizo ya kiafya, hususan kwa wale ambao labda hawawezi kujifunika kwa muda mrefu, watafanyaje?
Swali zuri kweli kweli. Kama mimi hapa kujifunika kwa muda mrefu ni kazi kweli kweli. Lakini Dr. Minja uko na sisi, tujibie, utafiti umefanywa wapi?
Hilo swali la barakoa ni nzuri sana, lakini naomba tulizungumzie kwa pande mbili, kwamba ukivaa barakoa, hasa hizi barakoa za nguo ama barakoa za kawaida za mtaani, nia ni kupunguza kasi ya wewe kuambukiza wengine, sio kinga kwako. Nadhani hicho ni kitu cha msingi sana, maana nadhani ndugu aliyeuliza swali anauliza kwamba yeye akivaa barakoa inamsaidia, inamkinga vipi yeye na anamkinga yeye kwa asilimia ngapi? Cha msingi ni kwamba yeye anapovaa barakoa anakinga wengine, na najua wazi katika nchi zetu ambazo zina joto na kadhalika, kuvaa barakoa ni ngumu kuivaa muda wote. Kwa hiyo tunashauri uvae barakoa unapokwenda katika sehemu za jamii. Kwa hiyo ukiwa nyumbani na kama hauna mgonjwa mwenye dalili za corona, hamna haja ya kuvaa barakoa. Na cha pili, barakoa special ambazo ziko kwa wahudumu wa afya, yani kwa maana ya N95, hizo ndizo zinazuia maambukizi kwa wahudumu wa afya. Hizo hatushauri kwamba watu kwenye jamii wavae barakoa za N95.
Haya. Sawa sawa. Basi Liba, umezungumzia kuhusu kujikinga zaidi kwa kutumia barakoa. Mtu anaweza kujiuliza, tumekuwa tukielezwa sana kuhusu kunawa mikono yetu vizuri, vile vile kutumia barakoa, lakini kuna njia nyingine basi?
Ni kweli Mary, swala la barakoa nimeliingiza tu kwa sababu ya kuonesha namna huo ugonjwa unaweza kukaa kwenye hewa. Sasa wataalamu wamesema kuna namna kama 3 au 4 za kuweza kujikinga ambazo hazina gharama kubwa. Namna ya kwanza ni kuhakikisha unanawa mikono mara kwa mara na kwa sabuni, kwa maji yanayotiririka. Na namna ya pili ni kukaa nyumbani. Kama huna kitu cha lazima kwenda kufanya nje, kaa nyumbani. Na namna ya tatu, hata ukienda nje, jitahidi sana kuzuia mikusanyiko ya watu, kwa sababu huyu mdudu ni hatari na anasambaa kwa kasi ya ajabu sana. Asante.
Dr. Kiluvia, labda nije kwako kwa hivi sasa, nawe pia uchangie, utueleze kuhusu utaalamu ambao unafahamu pia kuhusiana na kirusi hichi cha korona, pengine kinakaa kwa muda gani? Tumemsikia Liberatus anasema hakuna tafiti ambazo zinaonyesha, sijui wewe unasema nini?
Nakubaliana na daktari mwenzangu. Kama alivyosema, utafiti bado unaendelea, pamoja na kwamba tuna tafiti za mwanzo zinaonyesha kwamba yule kirusi cha corona anaweza kuwepo hewani kuanzia masaa 3 mpaka 8, lakini bado hakuna uhakika katika tafiti ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu kama mlivyosikia katika habari mbalimbali, hiki kirusi ni kipya na kila siku tunasikia taarifa mpya za kitaalamu ambazo zinajaribu kumwelezea huyu kirusi tabia yake na jinsi ambavyo anadhuru mwili wa binadamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna Taarifa kamili ambazo zina uhakika za kusema kwamba kirusi huyu anakaa muda gani hewani, lakini tunajua tu kwamba mtu ukipiga chafya, zile droplets zinasambaa hewani na zinakaa hewani. Zinakaa kwa muda gani bado ni utata. Pia katika surface mbalimbali kama kwenye mbao, kwenye vyuma, kwenye karatasi, bado haijajulikana kwa uhakika kwamba zinakaa kwa muda gani, lakini utafiti bado unaendelea.
Mie bananitaka mafie, mi naishi Goma. Nilipenda niulize juu ya corona. Banasema batu kukua fasi moya njo ile malali nezi tupata. Sasa sie Wakongomani ukiishi munyumba na uko na bwana utapenda tu naye msikue fasi moya.
Safi. Kwa maneno mafupi, Dr. Minja analitupa hili swali kwako. Huyu mama wa Kongo anauliza kwamba uko na mume wako mnaishi pamoja, hiyo social distance ambayo tunaambiwa social distance, mjitenge, inawezekana kweli?
Ni swali zuri sana. Kwa kifupi, wanafamilia na wale ambao wanaishi kwenye nyumba moja hawataweza kufanya social distancing. Kwa hiyo ndio maana tukashauri kwamba endapo unaishi na mtu ambaye ana maambukizi, ni muhimu sana yule mwenye maambukizi na yule anayemhudumia mwenye maambukizi wavae barakoa na kujaribu kupunguza kasi ya maambukizi kati yao. Sasa kwa yani ni vigumu sana kuzuia maambukizi baina ya wanafamilia, na ndio maana njia ya barakoa inaweza kusaidia kupunguza hayo maambukizi kati yao.
Dr. Minja, bila shaka mtakuwa mmeshapata kesi mbalimbali ama kusikia kesi mbalimbali. Tukiwa hapo hapo kwenye swala la wanafamilia, unakuta sasa pengine labda mmoja mume au mke amepata maambukizi. Sijui utafiti wenu unaonyesha kitu gani? Ni rahisi kweli kujilinda na kujitunza katika hali kama hii? Mna watoto wadogo ndani, mke na mume, kujitenga kabisa yawezekana?
Hapana, haiwezi, sio rahisi hasa kwenye mazingira yetu. Tuzungumzie hivi, yaani kama wewe una nyumba kubwa na vyumba vingi, sawa, unaweza ukatenga chumba kimoja na wewe ukawa umejizuia kwamba usiweze kuwasiliana na wengine walio katika nyumba. Lakini kwa mandhari yetu ya kawaida, wengi tunaishi karibu karibu sana, kwa hiyo ni vigumu sana kupunguza maambukizi. Sasa cha msingi ni hivi, mara nyingi watu wakisikia corona wanasikia kuzuia maambukizi kwa 100%. Tunachojaribu ni kupunguza kasi ya maambukizi. Yaani ni vigumu sana kufikia kwamba mtu atapata, yani aweze kujikinga na maambukizi kwa 100%. Kwa hiyo kadri tunavyoweza tunajaribu kufanya kila kitu ambacho kitaongeza kupunguza.
Dr. Kiluvya, tunasikia zaidi sana nawa mikono kwa maji yanayotiririka, lakini kama hivi sasa mimi nimetoka, nimeenda sokoni, nimeenda dukani, nimerudi, nguo ambazo nakuwa nazo, kirusi anaweza akatua kwenye nguo zangu?
Sasa ni kweli kwa sababu kirusi kinaweza kikawepo katika surface yoyote. Kwa mfano, umetembea sokoni, mtu akapiga chafya, zile droplets wanaziita, zinaweza zikaingia katika nguo yako, zinaweza zikawepo katika nguo yako kwa muda ambao bado hatujajua. Kwa hiyo ni kweli kwamba kitu kama hicho kinawezekana. Kwa hiyo kama wenzangu waliotangulia walivyosisitiza ni kwamba ni kukaa nyumbani na kuavoid kabisa mkusanyiko wa watu na kujikinga, kukaa nyumbani. Hiyo ndio kitu ambacho kitakuzuia kuacha kupata matatizo kama haya.
Naam, asanteni sana wote kwa kutazama mdahalo huu. Tunawatakieni usiku mwema, huku tukiamini kabisa kuwa popote pale ulipo unajilinda vyema usipate maambukizi. Mimi naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote kutoka Washington DC tunawashukuru.
I'm Amanda Bennett, and I'm director of Voice of America, and I'm talking to you from my home where, like most of you, I'm quarantined because of the spread of the coronavirus. The coronavirus is one event that shows us more than ever why a free press matters.
There's so much bad information, so much misinformation, so much disinformation that people all around the world are depending on us to give them factual information. And because of that, we are also depending on all the brave journalists all around the world who perhaps in places that don't enjoy a free press are still continuing to report on the truth about coronavirus in their country.